Kipindi hiki wanaume wengi walioa ukiwasikia wengi mara nyingi utakuta wakilalamika hasa wa hizi ndoa changa ambazo wamezisema, wanawake wao kutokuwa na heshima, kukosa adabu. Hili linaweza kuwa linasababishwa na nini hasa?
Wanawake kukosa heshima au adabu inaweza ikawa inasababishwa na mambo kama jinsi huyo mwanamke alivyolelewa. Inawezekana huko alikolelewa, labda familia yake, baba yake, mama yake, especially mama yake alikuwa ni mtu wa aina gani? Mama yake akiwa na baba yake alikuwa anaona nini kinatokea kwenye familia? Je, huyo labda mzazi wake huyo wa kike alikuwa ni mama strong, yani ile like yani ndio mwenye kuongea ongea sana, unaona? Labda na baba naye alikuwa ndo wale tunaongelea kwamba hajaweka malengo na niko ni baba aliyetulia, kwa hiyo mwanamke anaongea. Kwa inategemea background, lakini pia inaweza ikategemea pia character ya huyu mwanamke, kwa sababu pia kuna character ya wanawake ambao yani wao tu wenyewe sio watu wa kuambiwa chochote. Kwa hiyo pia ukipata mwanamke wa hivyo lazima, na ndio maana pale mwanzo unasema yani ni muhimu ukakaa ukaangalia vitu vya future zaidi, yani usiangalie tu hapa, sababu ukikaa naye vizuri ukaangalia vitu vya future utagundua huyu mwanamke ni mtu ambaye anapenda neno lake liwe la mwisho. Je, huyu mwanamke nitamweza kweli? Yani lazima ni character. Kwa hiyo inategemea vitu tofauti tofauti, ya background yake, character yake, kwa hiyo inategemea.